A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake na hikma zake amenikutanisha leo na ndugu zangu katika iman katika jambo hili tukufu na adhim, nalo ni kongamano la kukumbushana, kuhimizana, kuelimishana na kuchangiana kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu mayatima. Alhamdulillah, nashukuru kwa kunialika, kwa kunishirikisha katika khairi hii. Allah awalipe wote waliohusika. Nimekuja kutoka Iringa kushiriki nanyi kwa msukumo mmoja tu wa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja kwa msukumo wa aya ambayo tunaisoma kila siku, lakini si wengi wetu tunaipa aya hiyo uzito unaostahiki. Nimekuja kwa msukumo wa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema, araaita alladhi yukadhibu biddin, ewe Muhammad, je, unamfahamisha yule ambaye anakadhibisha kiyama? Unamfahamu yule ambaye anakadhibisha kwamba kuna pepo na moto? Unamfahamu yule ambaye anakadhibisha kwamba kuna siku moja tutasimama mbele ya Allah? Je, unamfahamu? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo mtu mwenye sifa hizo ni yule ambaye anamtelekeza yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi wala hahamasishi kuwalishiliza maskini. Nilipopata barua ya Taqwa, aya hii ilikuja mbele yangu kwamba ewe Shams Elmi, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanawatelekeza mayatima. Wewe ni miongoni mwa watu ambao hawahamasishi kuwalishiliza maskini. Sema la, mimi siko hivyo. Kama uko hivyo basi fursa hiyo iko mbele yako. Nimekuja hapa ndugu zangu kuitikia agizo hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka nyote mliofika hapa mmekuja kwa ajili hiyo, kwamba sisi hatuko tayari kuwatelekeza mayatima. Sisi sio watu tunaokadhibisha kiyama. Anayekadhibisha kiyama ni kafiri. Sisi ni Waislamu. Kwa hiyo mayatima tunawaweka mbele ya macho yetu mawili. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wote walioshiriki kuandaa jambo hili adhimu, na awakutanishe na atukutanishe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya Firdaus. Katika hadithi ya Saad ibn Sahl kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwaambia masahaba zake, ana wakafilu yatim kahataini fil janna, mimi na mtu anayesponsor mayatima tutakuwa tuko hivi peponi. Wa ashara bisubaba walwusta, akaashiria kidole hichi na kidole hichi cha kati. Wanachuoni walivyozungumza walizungumzia maana mbili za vidole hivi. Kwanza, viko karibu sana. Kwa hiyo Mtume anasema mimi na atakaye sponsor yatima, atakayemsaidia yatima, tutakuwa tupo karibu kama hivi peponi. Lakini tafsiri ya pili inasema urefu wa vidole hivi viwili unatofautiana kidogo sana, kwa maana daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja ya hii anayemsaidia yatima zinakaribia kufanana, kuonyesha fadla za jambo hili ambalo ndugu zetu wa Taqwa leo wamelifanya na wanahitaji sapoti kutoka kwetu. Imam Ibn Battal anasema haqqun ala man sami'a hadha alhadith an ya'mala bihi, ni haki ya kila atakayesikia hadithi hii tuliyoisoma Aifanyie kazi ili aweze kuwa katika nafasi hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Ndugu zangu Waislamu, moja kati ya maumivu makali sana ya kihisia ni upweke, masononeko na huzuni inayowakabili vijana wetu mayatima. Hii ni hali ya maumivu makali sana. Huwezi ukaelewa maumivu haya mpaka uwe umeyaishi. Yatima ni mtoto ambaye ameondokewa na baba au ameondokewa na baba yake na mama yake. Lakini daraja ya juu kabisa ya uyatima ni mtu kupoteza wazazi wake wote wawili, hali ya kuwa yeye bado ni mdogo na anawategemea. Hisia kali za maumivu anayopitia ya yatima hazielezeki, bali anaziishi mtoto mwenyewe yatima, na hata kikuelezea hawezi kufikia katika daraja ya maumivu aliyokuwa naye ndani ya nafsi yake. Mimi nilikuwa sielewi hicho kitu. Mwezi wa pili tarehe 8 nilimpoteza mama yangu mzazi nikiwa na umri mkubwa, mwaka huu yani. Pamoja na umri huu nilionao, lakini wallahi mpaka sasa hivi ninavyozungumza nafasi ile haijajazwa katika moyo wangu. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ndio nilielewa nini maana uyatima, pamoja na mimi sio yatima. Sasa mchukulie mtoto mdogo pale, ndio nikaonja maana za aya zinazohimiza maswala ya kuwajali na kuwathamini mayatima, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilivaa viatu vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, ana mke, ana nyumba, anaishi kitajiri, mke wake ni tajiri, lakini alizongwa na mawazo na fikra, kwa sababu aliteremshiwa Jibril alayhi salam kumshushia wahi, halafu Jibril akapotea, hakuonekana zaidi ya mwezi. Kile kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akahisi kwamba Mwenyezi Mungu amemtelekeza. Akawa halali mke wake Khadija radhiallahu anha anamliwaza kwamba usijali, ni kipindi tu. Maisha yakabadilika kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Qur'an baada ya muda huo, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Hivyo Muhammad, unawaza, unafikiria, unaona kwamba hili ni tatizo kubwa kabisa. Alam yajidka yatima, hivi Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe katika hali ngumu kuliko hii uliyokuwa naye sasa hivi? Hajakukuta wewe ni yatima wa baba na mama? Faawa, akakupa makazi, akakuhifadhi. Wa wajadaka dhallan fahada, na akakuta umepotea, hujui uelekee wapi, akakuongoza. Wa wajadaka ailan, akakuta wewe ni maskini, unafanya kazi, unalipwa mshahara. Faaghna, akakutosheleza. Sasa hivi una uwezo, mke wako ana uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala, maulama walipozungumzia kwa nini amemkumbusha uyatima wake katika hali ambayo mtume alikuwa anaiona ni nzito kwake akiwa mtu mzima, lakini Allah anamkumbusha alivyomtoa katika uyatima wake akumbuke. Na mwisho anamwambia fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa maana sehemu ya uyatima aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ngumu katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu alimtoa pale. Atashindwa vipi kumtoa katika hali aliyokuwa naye hivi sasa? Ndugu zangu, siku zote tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wallahi tukimzungumzia Mtume katika kipindi cha miaka 8, na maulama wameandika vitabu, miaka 8 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio miaka ya mchezo. Hakuna mtu amepitia alichopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hicho. Kwa hikma gani? Anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume tunafahamu alizaliwa akiwa ni yatima, hakumuona baba yake. Na hii ni daraja ya juu kabisa uyatima. Hakumuona kabisa, hajui hata ile sura, sauti, harufu ya baba yake. Hamna kitu ambacho anakumbuka kuhusiana na baba yake. Hajawahi kutamka neno baba, hajawahi kukumbatiwa. Baada ya kuzaliwa akiwa ni yatima, ada za Waarabu wakati ule ilikuwa ni kumpeleka mtoto kijijini kwenda kunyonyeshwa. Unatoa ujira kidogo, anachukuliwa anakwenda kijijini, ananyonyeshwa na mama mwingine ili apate lugha, apate na afya. Mama Halima Saadia anahadithia, alikuwa ni mama maskini yeye na mume wake, na kipato chao kinategemea kwenda kuchukua watoto katika mji wa Makka kuja kuwanyonyesha katika kijiji chao, ili familia ya yule mtoto anayonyonyeshwa inapeleka posho kila baada ya muda. Ametoka Halima Saadia na mume wake, wamepanda kipando kimezeeka, ni maskini wao wenyewe. Wameingia katika mji wa Makka, wamekuta watoto wote wamechukuliwa, lakini wakamkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mtoto mdogo. Hakuna mama aliyekubali kumchukua kwa sababu alikuwa ni yatima. Utamchukua alafu utalipwa na nani? Maanake ni biashara ya hasara. Mama Halima akashauriana na mumewe kwamba hivi kweli tunarudi bila mtoto kumnyonyesha? Inawezekana kweli? Hata kama hatutopata kitu, kwani tusimchukue yule mtoto yatima? Wakaenda kwa Mama Amina, wakataka kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mchukue, lakini mimi sina kitu cha kuwalipa yani. Akasema hakuna wasiwasi, sisi tutamchukua tu. Kweli wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo. Wako njiani wanarudi, hata mwendo wa farasi wao ulibadilika. Yule farasi ambaye alikuwa amekonda hata kutembea hawezi, sasa hivi amekuwa na spidi. Kwa baraka ya nani? Baraka ya yatima. Halima anahadithia, tumefika na mtoto yule nyumbani, maziwa yangu, yani chuchu zangu zinatoa maziwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba si kawaida yake. Mifugo aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa imekonda, lakini ghafla ikaanza kubadilika. Akagundua kwamba yote hii inatokana na baraka za huyu mtoto yatima ambaye tumemchukua. Kwa hiyo baraka ya mwanzo kabisa ya yatima ilionekana kwa Halima Saadia. Hapo Uislamu wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado haujaanza, lakini bado yatima katika zama zote ni baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halima Saadia baraka zikambadilisha katika ule mji, akalazimika aongeze muda. Alikuwa amnyoshe miaka miwili, akamuomba Mama Amina akasema naomba niongezee miaka miwili mingine. Kwa sababu gani? Baraka itaondoka. Mama Amina akasema sawa, nimekukubalia. Akaishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 4, mpaka ilipotokea ile tukio la Malaika Jibril kuja kumpasua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake, ndio Mama Halima akaogopa asije akampoteza mtoto wa watu. Kwa hiyo akamrudisha kwa mama yake akiwa na umri wa miaka 4. Mama yake Amina akakaa naye miaka 2. Alipofikia umri wa miaka 6, kwa uadilifu yule mama akasema amchukue mtoto wake Muhammad aende naye Madina akamuonyeshe kaburi la baba yake ambaye hajapata nafasi ya kumuona, na kuwatembelea wajomba zake ambao ni watu wa Madina. Safari ile ilikusanya watu watatu: Mama Amina, mtoto wao wa miaka 6 Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaya wao anaitwa Mama Ummu Aiman. Huyu ni mama wa Kiafrika. Watatu. Wakaenda mpaka Madina, akaonyeshwa kaburi la baba yake. Mama Ummu Aiman anasema alimuona mtoto mdogo wa miaka 6 akilia kwa uchungu kwa kuliona kaburi la baba yake ambaye hajapata nafasi ya kumuona. Hizi ni hisia ambazo hawezi kuzihisi isipokuwa mtu aliyopitia katika uyatima. Sisi wa kawaida tunaweza kusihisi hizi hisia, lakini alilia kwa uchungu mkubwa kwa sababu alikuwa anavuta picha ya jinsi baba yake alivyo na alivyokuwa, na kama angekuwepo hali ingekuwa iko vipi.
Wakati wanarudi kutoka Madina, kilomita 150 kutoka mji wa Madina, sehemu inaitwa Abwa, mpaka sasa hivi ipo kwa waliokwenda umra na haji wanaifahamu. Mama Amina akapatwa na homa kali sana katikati ya jangwa, homa ambayo ilimpelekea kuona kwamba sasa hivi anaingia katika sakarati maut na mauti yako mbele ya uso wake. Akamwita mtoto wake Muhammad mdogo, akamkumbatia huku akielewa kwamba anamwacha, lakini anamwachia nani? Ama Ummu Aiman anaelezea kwamba Mama Amina amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6, yupo kwenye kifua cha mama yake jangwani, wako watatu. Ummu Aiman ni binti, akajikusanya, akamsimamisha Muhammad, akamwambia tusaidiane kumzika mama. Wakachimba kaburi jangwani. Ukienda kuiona hiyo sehemu sasa hivi kumeendelea, lakini wakati huo unazungumziwa wako peke yao. Just imagine, vaa viatu vya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6 years, ana miaka 6. Amekufa katika kifua cha mama yake baada ya safari ya kwenda kumsalimia baba yake ambaye hajawahi kumuona. Amefia kwenye kifua cha mama yake na anachimba kaburi akiwa ni mtoto mdogo la kumstiri mama yake, yeye na Ummu Aiman. Wanamzika, wanaondoka na Ummu Aiman, wanarudi katika mji wa Makka. Fikiria ndugu yangu, mambo haya mazito yanamtokea kijana wa miaka 6. Tunaposema alizaliwa yatima, saa nyingine tunaimba kama mashairi, lakini wallahi hatuhudhurishi hii maana. Ni wachache sana. Hatuhudhurishi hii maana aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yatima. Kwa nini? Kwa nini ewe Mwenyezi Mungu umpitishe kiumbe wako mdogo katika hali kama hii? Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Mpaka yatima ana kiigizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama ni yatima basi aliuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam 100%, yani yatima wa daraja ya juu kabisa aliuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili anapozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yatima iwe inatoka ndani ya moyo wake, anaelewa hali ile jinsi ilivyo. Alam yajidka yatiman faawa, ewe Muhammad, hivi Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe ulikuwa ni yatima akakutoa akakupa makazi akakuhifadhi? Allah anamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Mama Ummu Aiman, huyu mama wa Kiafrika, alitoa nadhiri kwa sababu alikuwa ndo yaya wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu anazaliwa, kwamba hatoachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume mwenyewe atakaposema basi. Kwa hiyo alikuwa ndo mama yake aliyomlea katika kipindi chote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipitia. Akalelewa na babu yake, akalelewa na ami yake. Yote ni kipindi ambacho Ummu Aiman amekuwa ni kama mama yake akimlea. Nyinyi akina mama ambao mmehudhuria hapa, nyinyi ni Ummu Aiman ya watoto wote yatima ambao wapo katika jamii zetu, kuhakikisha kwamba mnawatunza, mnawalea, mnawaangalia makuzi yao. Hatuwezi kuwamaliza wote, lakini ala alaqal wale ambao wako mbele yetu, wale ambao ndugu zetu wa takwa wanatuambia, chukue dhamana hiyo kwamba sisi ni kina Ummu Aiman wa kuweza kuwalea vijana hawa mayatima. Ndugu zangu, tunapata mafundisho hapa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwahifadhi, kuwalea na kuwatunza mayatima katika majumba yetu. Jamii yetu imebadilika sana. Watu wanahudhuria katika msiba wa ndugu yao, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanazungumza yote, lakini wengi hawazungumzii wale watoto wataangaliwa na nani. Maamuzi yanatoka ya ghafla, Hawa wapelekwe kwenye vituo vya yatima. Sasa hivi tuna vituo vyetu, lakini hawa watoto wana wajomba, wana shangazi, wana baba mdogo, wana mama mdogo ambao wangeweza kuwachukua, lakini hatuna nafasi hiyo. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika nafasi tofauti, kutoka kwa mama yake kwenda kwa ami yake kwenda kwa babu yake, zote hili family inamtunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi watu imani zimepungua. Sisi taasisi yetu na vituo vitano vya yatima, vituo vitano. Iringa viko viwili, Dodoma kiko kimoja, Singida kiko kimoja, Arusha kiko kimoja. Vimeanzishwa kwa sababu ya tatizo hilo. Watu hawataki kukaa na mayatima, wanawapeleka katika vituo vya wasokuwa Waislamu. Tukaona solution na sisi tufungue vya Kiislamu sasa tuwachukue, lakini hiyo sio solution ya Kiislamu. Njia ya Kiislamu yatima ni kulelewa ndani ya family, ndani ya nyumba na ndugu zake waliopo. Lakini watu imani zimepotea, wanawapeleka katika vituo vya yatima, wao wanaishi na watoto wao, wanahisi kwamba walichokifanya ni sahihi, lakini ile ni kuwatelekeza mayatima. Kuishi nao katika majumba yetu ndiyo hasa inavyotakiwa. Ndugu zangu Waislamu, neno yatima limetajwa zaidi ya mara 13 ndani ya Qur'an, na imetajwa kuhimiza kuwalea yatima na imetajwa kukaripia kuwatenga mayatima mara 13 katika Qur'an, kuonyesha umuhimu wa nafasi ya yatima katika maisha yetu. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Ya'la anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ana awwalu man yuftahu lahu babul janna, mimi ndo mtu wa kwanza kufunguliwa mlango wa pepo. Illa annahu ta'ati imra'a tubadiruni, isipokuwa siku hiyo atakuja mwanamke anataka kunishinda mimi, awe ndo wa kwanza kuingia peponi. Fa aqulu laha, nitamwambia, ma laki, wewe mwanamke una nini? Waman anti, na wewe ni nani? Fataqulu, yule mwanamke anasema, ana mra'atun qa'adtu ala aitami li, mimi ni mwanamke niliokaa nikalea mayatima mpaka wakafikia wakawa wakubwa. Yani hadithi hii inaonyesha fadhila ya mwanamke wa aina hii inakaribia kufikia kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuingia peponi. Ni hadithi inayokurubisha maana, kuonyesha fadhila ya mwanamke wa Kiislamu ambaye anajitolea kuwalea watoto wa ndugu zake, wa familia yake, au watoto wa Kiislamu. Fadhila yake ni hii ambayo imezungumziwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine inasema, khairu baitin fil muslimin, bora ya nyumba katika nyumba za Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambayo kuna yatima ndani yake, anafanyiwa ihsan, anafanyiwa wema. Hiyo ni khairun baiti, ni nyumba iliyokuwa bora kabisa. Wa sharrun baiti fil muslimin, na nyumba iliyokuwa mbaya kabisa katika Waislamu, baitun fihi yatimun yusau ilayhi, ni nyumba ambayo kuna yatima anafanyiwa makosa. Na ndugu zangu, mayatima wanadhalilishwa sana katika majumba yetu. Mimi nazungumza hivi kwa utafiti. Siku za mwanzo sisi tulikuwa kama Taqwa, tunawasaidia mayatima majumbani, tunapeleka masaada majumbani, tunakusanya madaftari na vitabu na kalamu na uniform. Lakini subhanallah, anayekwenda na uniform shuleni ni mtoto wa mama. Umepeleka uniform, madaftari, vitabu na viatu, atavaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, atamwambia mwazime ndugu yako ambaye ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Akishamwazima ndio imetoka hiyo. Kwa ushahidi, hali ya kuwadhalilisha na kuwanyanyasa mayatima ni kubwa. Kwenye jukumu la Taqwa sio tu kukusanya fundraising na kuwapelekea mayatima, lakini kufuatilia ile misaada inatumikaje katika majumba ambayo watoto wanasaidiwa. Ukisema tu unapeleka unakabidhi, atakwambia jazakumullahu khairan. Ukishaondoka tu vitu vinabadilika huko. Imani zimepotea. Watu imani zimepotea. Mtu anampa mtoto wake na anamnyang'anya yatima kitu ambacho ameletewa kama ni sadaka yake. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie, ndugu zangu akina mama, ndugu zangu ambao tunashughulika na masuala ya malezi ya yatima. Katika moja ya vituo vyetu, siku moja amekuja bosi mmoja na analindwa, Gari kubwa ya serikali. Tukajua labda tunatembelewa na kiongozi wa serikali. Karibu bwana mheshimiwa, karibu. Na walioko pale wakanipigia simu haraka haraka, katibu, kuna mgeni mkubwa amekuja huku, tunakuomba ufike mara moja. Kwa sababu afiko mbali, nikaenda. Karibishwa, akasaini daftari. Nimekuja kutembea hapa, kuna mtoto wa dada yangu yuko hapa ndani. Unasemaje shekhe? Akasema na mtoto wa dada yangu hapa. Dada yangu kabisa, toka nitoke. Nimemletea na zawadi. Subhanallah. Huyu ni Muislamu. Amekuja yeye na mke wake, amekuja na watoto wao. Alafu anamuita mtoto wa dada yake, anampa na zawadi. Alafu anaondoka kwenye gari, anaingia kwenye gari, wanarudi kwao. Mmeipata hiyo picha ndugu zangu Waislamu? Hapa ndipo tulipofikia. Mtoto wa dada yako anakaa kwenye kituo cha yatima, unampelekea zawadi. Wewe una uwezo mkubwa wa kukaa naye, akala unachokula, akaishi kama unavyoishi watoto wako, lakini umempeleka kwenye kituo cha yatima. Unadhani kwamba ukimpelekea ile zawadi basi umemaliza, lakini huelewi kwamba umemtelekeza yatima ambaye ni damu yako. Weka kule. Na sababu kubwa, tanisamehe kina mama, inarudi kwenu wanawake. Wanawake wengi hawapendi kukaa na watoto wasiokuwa wao. Mimi sitaki kuchanganyia watoto hapo bwana, wanakuja na tabia zao za ajabu ajabu. Peleke kituoni, lakini mtoto wa ndugu yetu, mpeleke kule. Usichanganyie watoto hapa. Mtoto wangu ataharibika, mtoto wangu atakuwa nini? Unamshinikiza mume wako mpaka akatai ndugu zake. Utakuwa ni mwanamke wa aina gani kama ni Muislamu? Una imani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na haya ndio yanajitokeza na yapo katika vituo vingi vya yatima. Ndugu zangu, kuna watoto wengine katika vituo wallahi, tangu wameingia akiwa na umri wa miaka 3 mpaka anamaliza form 4 hajawahi kutembelewa na mtu yoyote, yani kama vile amedondoka kwenye mti. Sio Idi, sio nini, hajawahi kutembelewa na mtu anaitwa ndugu yake zaidi ya Waislamu wenzake mpaka anamaliza form 4. Wengine wanaendelezwa siku ya kuoa au kuolewa, hasa kuolewa, ndio ndugu wanakuja, hatujui wametokea wapi. Haiwezekani akaolewa mpaka sisi tuidhinishe. Kwanza mahari shilingi ngapi? Mlikuwa wapi? Miaka 16 tunalea mtoto, nyinyi mlikuwa wapi? Nani Waislamu? Hii ndio hali ambayo jamii yetu imefikia katika masuala ya yatima. Tatizo ni kubwa kuliko tunavyodhania, ndugu zangu Waislamu. Tukiona ndugu zetu wanashughulikia masuala kama haya, tuwape moyo. Wako katika handaki, wanapambania masuala mazito muhimu katika jamii yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, macho yetu yamepofuka. Tunaona lakini hatuoni kama Waislamu. Ukiangalia Kiislamu jamii yetu ilivyo, wallahi utakosa usingizi ukiangalia macho yako Kiislamu. Lakini shetani anatufanya tusiangalie Kiislamu, tuangalie kidunia. Siku moja kijana mmoja amenijia, asalamu alaykum, kijana wa shule ya primary, kwa darasa la 7 kama sikosei. Nilipomwangalia tu nikashtuka. Wa alaykum salaam, asema nimeagizwa kuja kwako, wewe ndio Sheikh Shamsi? Ndio. Na nani? Akanitajia jina la alomwagiza. Akasema sasa ndio mwangalia nikajua kwa nini amekuja kwangu. Nikampigia simu akasema, Sheikh, tulikuwa tunaswali Ijumaa, watu wa shule wanakuja kuswali Ijumaa, hawa vijana wamekaa mbele yangu. Yaani ile swala ilikuwa ni nzito kweli kweli, kwa sababu mtoto suruali yake yote imepasuka, amefunga na kamba za katani ndio mkanda, sweta ni maraparapa tu, yani manguo nguo ndio sweta yake. Huyu bwana anaswali, lakini yani swala yake ile inampelekea kwa yule mtoto aliyoko mbele yake. Alivyotoka moja kwa moja akamkimbilia, akamshika, akamwambia njoo njoo, namjua Sheikh Shams. Akamwelekeza, akasema namfahamu, basi mwambie anipigie simu. Kanifuata, Kaniambia naomba nijue mahitaji yote ya huyo kijana. Kamuuliza kweli anakaa na bibi yake, kweli ni yatima, hana madaftari, hana viatu, hana nguo, hana chakula, shida. Lakini tunaswali nao, tunawaona, lakini sasa hainihusu, hainihusu. Unaangalia pembeni. Lazima macho yetu yawe macho ya Kiislamu, macho ambayo ukimwangalia Muislamu mwenzake unajua kwamba huyu ananihitaji, hapa kuna khairi natakiwa niifanye. Macho ya aina hii itatusaidia kuwaibua mayatima mbalimbali. Siku moja kuna musabaka wa Qur'an mkubwa tu, amepanda binti anakwenda kusoma, watu wote wanasikiliza sauti, makharijul huruf na nini. Dada mmoja anaangalia viatu vya yule binti, gauni aliyovaa, hijabu yake. Subhanallah, mpaka anamaliza kusoma anatoka, anaomba, anasema naomba nimtafutie binti fulani fulani fulani. Anatafutwa, anamchukua, anazungumza naye, yatima wa baba na mama. Wenzake wote wamepanda pale kusoma, wamevalishwa nguo nzuri, kwa sababu inajulikana pale kuna TV, kuna nini. Yeye ile nguo ndio inaonekana ni nzuri aliyoivaa. Subhanallah. Mmoja katika waliokuwepo aligundua kwamba hapa hapako sawa sawa. Yatima wanahitaji macho ya huruma, tuwaibue. Wapo wengi katika jamii yetu, lakini shetani anatusaulisha. Ndugu zangu, kuwahudumia yatima kuna baraka kubwa sana, kubwa sana. Tumeona kuanzia kwa mama Halima Saadia ilivyokuwa, na wote waliowahudumia mayatima wote wana baraka katika maisha yao, wote waulize, watakwambia. Yuko mwanamke mmoja wa kizungu alikuja katika moja ya kituo chetu cha wasichana, kaja akavaa, wazungu unajua wanavyovaa suruali nini na nini. Sasa mimi nataka nijitolee kuwasomesha hawa mabinti Kiingereza. Mimi ni volunteer, niko hapa nakaa karibu nao. Unajua tena Waislamu nadharia muamara zile. Huyu anataka kufanya nini? Anataka kuchunguza huyo. Au huyu anataka kuingiza mambo yao huku ndani. Sawa? Fikra zetu zinakwenda katika vitu kama hivyo. Kuja viongozi sababu nimwachieni, anataka kutoa sadaka yake hata kama sio Muislamu. Kwa hiyo yule binti akawa anakuja in time, anawafundisha watoto wa binti wa Kiislamu English. Kawasomesha mwaka mzima, anafanya shughuli zake zingine, lakini anakuja hakosi mpaka anamaliza anatuaga. Subhanallah, haijapita miaka miwili alikuwa anawasiliana na viongozi wa kituoni pale. Miaka miwili anapiga simu, anawaambia ndugu zangu, mimi sasa hivi ni Muislamu na nimepata kazi, nafanya kazi Dubai, na Uislamu wangu nimeupata kutoka kituoni pale. Angalia baraka, Mwenyezi Mungu kampa hidayah kwa sababu ya sadaka tu ya kuwasaidia watu yatima. Tunawaambia wamama wa Kiislamu, hawa mabinti hawahitaji kitu kikubwa kutoka kwako. Uje ukae nao, uwasuke nywele kabla hujakwenda shule, ujue shida zao, waletee mambo yao, mabinti wanayohitaji, kuwafahamisha maisha yao. Lakini wamama wangapi wa Kiislamu wanatembelea mayatima na wakakaa katika vituo vya yatima wakazungumza na mabinti? Ni wangapi? Wachache sana. Wakati sisi tuna dhima ya kuangalia wale mabinti. Hapa nazungumza kwa sababu naona kina mama wako wengi zaidi waliopo katika vituo vya yatima, jinsi gani ya kuwasaidia. Saa ingine wanakaa na walimu pale labda wa kiume au na walezi wao wako wengi, hata kama mlezi mmoja hawezi kuwahudumia watu wote. Wanahitaji kukumbatiwa kama unavyowakumbatia watoto wako. Wanahitaji kukumbatiwa, akahisi kwamba kama mama yake amemkumbatia. Hana mama. Ni sadaka kubwa utakayetoa kuliko pesa. Kumtembelea yatima katika kituo au nyumbani au wapi, ukamkumbatia, ukamtengeneza, ukatengeneza akawa karibu yako, ukatengeneza na urafiki. Hiyo ni sadaka kubwa kuliko pesa unaitoa. Ni wangapi wanaofanya hivi? Sisi tuna vituo, mimi nazungumza kwa experience. Wanaokuja katika vituo vyetu wengi sana ni wazungu wazungu tu, lakini wamama wa Kiislamu wachache sana, na hii ni aibu ambayo ipo kwetu sisi. Alam yajidka yatiman faawa, je, hakukukuta wewe ni yatima akakupa ulinzi? Baada ya aya hii kuteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40 akamkumbuka mama yake Halima Saadia.
Aya imemkumbusha, akamwagiza Halima Saadia aletwe. Amekuja mama mzee kikongwe maskini, amefuatana na dada yake Shaima na kijana wake wa kiume ambao ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija radhiallahu anha alivyowaona, akaagiza wapewe mbuzi 40 na ngamia iliyofungashwa vyakula. Huyu ni mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya ilipoteremka ilimkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakuwa ni mtume, amekwenda Madina, dola ya Kiislamu imekamilika, wanarudi wanatoka Madina kuja Maka, wakapita katika mji wa Al-Abwa. Masahaba wanaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama katika kaburi la mama yake, alilia na aliliza jeshi zima la Kiislamu, kwa sababu alivuta hisia za hali ilivyokuwa, alivyokuwa ni mtoto wa miaka 6 na alivyomzika mama yake pale jangwani, na leo yupo katika hali gani akiwa ni kiongozi wa umma na mjumbe na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alitamani labda mama yake kama angekuwa yuko hai aone ile hatua ambayo amefikia. Ndugu zangu, nimalizie kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum linnas. Aliulizwa maswali mawili, ni nani mtu bora zaidi anayependwa na Mwenyezi Mungu na ni matendo gani ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, ahabbu nnas ila Allah, mtu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni yule mwenye manufaa kwa watu wengine. Huyu ndio anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe swali swala zako 5 za sunna, duha, funga Jumatatu na Alhamis, nenda hij, nenda umra, hizo zote ni ibada. Lakini ibada anazozipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada zenye manufaa kwa watu wengine. Ukisoma Qur'an ni wewe mwenyewe, ukiswali sunna ni wewe mwenyewe, ukienda umra ni wewe mwenyewe, ukifunga Alhamisi sijui na Jumatatu wewe ni wewe mwenyewe. Lakini ukitoa kitu kitachomsaidia mtu mwingine ndiyo ibada inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ibada ya kwako wewe binafsi. Na ndio maana akasema katika hadithi, anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni mwenye manufaa kwa watu wengine. Sasa kila mmoja miongoni mwetu ajipime yeye ana manufaa gani kwa wengine, hususan katika kadhia hii ya yatima ambayo tunaizungumzia. Wewe una manufaa gani katika sekta hii ya aitam? Wa ahabul a'mal, na matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni kumuingizia muislamu mwenzako furaha. Fikiria furaha utakayomuingizia mtoto yatima kwa kumpelekea zawadi, kwa kumpelekea madaftari, kwa kumpelekea begi ya shule, kwa kumpelekea viatu vya shule. Fikiria ni huzuni kiasi gani mtoto anapokwenda shuleni katika mwaka mpya wa masomo akiwa na viatu vimepasuka, akiwa na begi la miaka 3, akiwa na sweta limepasuka. Fikiria anavyoangalia wenzake, huzuni kiasi gani inampata. Wewe unamuingizia furaha, sururun tudkhiluhu ala muslim, furaha unayomuingizia muislamu mwenzako. Takshifu anhu kurban, au kumtatulia tatizo. Taqdi anhu dainan, kumlipia madeni kama ni ada za shule na mambo mengine, au tatrudu anhu juan, au kumuondoshea njaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wali an amshi ma'a akhin li fi haja, mimi kutoka kwenda kumtatulia ndugu yangu shida yake, ahabu ilayya, inapendeza kwangu mimi zaidi, min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, kuliko mimi kukaa katika msikiti huu mwezi mzima. Waman masha ma'a akhihi, na yule atakayetembea pamoja na ndugu yake, fi haja, ili kumtatulia tatizo lake, hata yaqdhiha lahu, thabbata Allahu qadamaihi yawma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu atathibitisha nyayo zake siku ambayo nyayo zitakuwa hazina uthibiti, siku ya Kiyama. Kwa hiyo matendo haya, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu tuliohudhuria hapa, inatuhimiza katika kufanya mambo yenye manufaa kwa watu wengine. Kadhia ya yatima katika jamii yetu Ya Tanzania ni kubwa sana. Shule nyingi zina watoto yatima, wakiwemo watoto wengi wa Kiislamu. Ni wachache sana ambao wanawashughulikia. Mimi ninayezungumza nazungumza kwa ushahidi wa kutembelea yale maeneo, kukutana na hizo cases ambazo ziko nyingi, na kwa mji wenu kama wa Dar es Salaam ndio zaidi. Kwa hiyo wallahi, kuwa na taasisi kama Taqwa ambayo watu wanajitolea kwa ajili ya kushughulikia masuala haya, tusipowaunga mkono kama Waislamu, basi tutakuwa tuna dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huu ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea. Baada ya kuzungumza hayo, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.